Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Ni sauti ya ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Wapendwa, kwa siku ya leo tena ni ruhusa yake Luba aliyonipatia tena ili kuandaa hii mnayoiona kwa siku ya leo, yaani mada hii ambayo mnayoiona inayohusu muungano wa roho, nafsi na mwili. Naamini kwamba vipindi vitatu ambavyo vimepita hapo vilikuwa vipindi muhimu, tena muhimu sana. Haijamaanisha kwamba vipindi vingine kwamba si muhimu, lakini pia ni muhimu muhimu sana katika kuendelea katika kujisafisha, katika kumjua Mungu aliye wa kweli ambaye ni Loba. Na kwa siku ya leo tutaenda kuongelea jambo lingine ambalo linahusu muungano wa roho, nafsi na mwili. Huu muungano wa nafsi, roho na mwili, aza roho, nafsi na mwili, tutaenda kuonyesha zaidi sana na mjue umuhimu wa kipindi hiki zaidi sana. Yaani unapoangalia vizuri ni kama vile mwendelezo kidogo wa mafundisho ambayo tumeyaacha hapa, ya hizi video tatu ambazo tuliongelea kuhusiana na Kristo wa kweli ambaye ni njia, ambaye ni kweli, ambaye ni uzima. Lakini sio zaidi sana mwendelezo, kwa maana kuna mambo kadhaa ambayo tutagusia ambayo tuliwahi kugusia kwenye vipindi ambavyo vimepita. Kwa hiyo iweni makini sana wapendwa wasikilizaji, mtaenda kuelewa ni kitu gani ambacho kipo zaidi sana, na sitawaambia sasa hivi ni nini zaidi, lakini mtaenda kujua ndani ya mafundisho ndio mtaelewa, oh, okay, hivyo ndivyo ilivyo wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo namshukuru Luba kunipatia tena muda kama huu, kwa sababu ni kwa rehema zake ndio maana simama kila wakati hapa, niko hapa mbele zenu wapendwa wasikilizaji, mwende kusikiliza ule ujumbe ambao umekuja kupitia mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Ikiwa tuko hapa ni kwa ajili ya huu ukweli ambao Luba ameutuma kupitia mwanaye mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Na kwa wale wengine wote, kabla sijaingia hapa, nawaambia kila wakati kwamba hiki ni kitabu cha Dubise, Kalata Dubise, kitabu cha Enoch ambacho kipo tayari, ambacho kinaweza kikapatikana, unaweza ukakipata kwenye leseditionzululasan.com pamoja na Bibel na mambo mengine na vitabu vingine mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye leseditionzululasan.com, unaweza ukaagiza. Mpendwa msikilizaji, naamini kwamba umweri wa afya na hichi ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana, ingawa Luba bado angali anatupatia nguvu na uweza wa kuendelea, basi si jambo la hivi hivi, ni kumshukuru. Maana kila unapoamka ndugu yangu ni kama vile ni muujiza, unatakiwa kumshukuru Luba. Katika mafundisho haya nitatumia neno Mungu, lakini naposema Mungu mnaelewa moja kwa moja ni kwa ajili ya wale ambao bado watakao kuja, kwa sababu mafundisho haya yatakuwa mafundisho ambayo yatafika kwenye karne na karne. Ikiwa Kristo atakuja, atakuwa bado hajaja, basi haya mafundisho yatawasaidia watoto wetu ambao wanakuja huko, watayasikia, yatawasaidia, yatawabadilisha zaidi sana. Ndio maana naanza moja kwa moja kuonyesha kwamba ninaposema Mungu nasema ni Luba ambaye ni wa kweli, ambaye halinganishi na hao wanaojiita wa Jehova, wa Elohim, El Shaddai. Hapana, Luba ni Luba ambaye si Mungu, yeye ni zaidi ya uungu, kwa sababu tunaposema neno Mungu ni wazifa, lakini sio jina. Kwa hiyo hiyo sio mada kwa siku ya leo. Tutaenda kuongelea muungano wa roho, nafsi na mwili. Munisikilize vizuri kwenye haya mafundisho, maana yataenda kuwabadilisha, yatawasaidia mno tena mno. Najua ni nini ninachokiongea ndugu zangu, yani hiyo sio siri. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 7. Yani Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 7 ambaye inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Wapendwa, katika historia ya Biblia, kiumbe cha kwanza katika historia ya mtu, katika historia ya uumbaji, yaani kiumbe cha kwanza ambacho kilipata muungano, yaani naposema muungano, yaani ni roho, nafsi na mwili vinakuwa kitu kimoja, yaani kiumbe cha kwanza katika aina ya watu za mtu. Maandiko yanasema kwamba alikuwa ni Adamu aza mtu, ndiye kiumbe cha kwanza kwa watu ambacho kilifanywa, yani muungano ulifanyika wa roho, nafsi na mwili. Tutaenda kuwaeleza zaidi sana ni nini, maana mkifaransa wanaita la fusion, la fusion. Kwa hiyo tutaenda kufafanua zaidi sana ili mpate kuelewa ni nini zaidi sana maana ya huu muungano ambao tunaenda kuongelea hapa. Kwa hiyo yeye ndiye mtu wa kwanza kupata siri ya muungano wa roho, nafsi na mwili. Sasa kutokana na hilo, tutaenda kuonyesha ni namna gani huu muungano huyu mtu alivyoupata, na tutaenda kuangalia pia ni namna gani huyu mtu alivyopoteza huu muungano. Na kitu cha tatu tutaenda kuonyesha ni namna gani tena baada, kwa sababu ni namna gani muungano umeupata, namna gani alivyopoteza huu muungano, na ni namna gani tena huu muungano anaweza tena kurudilia, aweza kuupata tena upya. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo tutaenda kuongelea kwa siku ya leo. Kwa hiyo hapa tunapoongelea Adamu aza mtu, ya ni mfano wa mtu, lakini kwa ajili yetu sisi ambao tuko hapa kwa siku ya leo, na zaidi sana mtaenda kuyajua ndani ya mafundisho yenyewe. Tutarudilia ili kuona, tuanze kwanza kuangalia ni namna gani alivyo, yani huu muungano ulivyofanyika wa nafsi, wa roho, nafsi na mwili. Ndio maana tusome polepole ili tuelewe vizuri. Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 7 ambaye anasema Bwana Mungu akamfanya mtu. Wanaposema Bwana Mungu akamfanya mtu, tayari hapa huyu mtu tunaona ni mwili. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Hiyo pumzi ya uhai ndiyo ni roho yake Adamu ambaye ni mtu. Mtu akawa nafsi hai. Hapa tayari ni nafsi. Kwa hiyo tumeona ni mwili, kuna roho, kuna nafsi. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo vinamuunda mtu. Yani mtu ana, yani katika mtu kuna vitu vitatu. Yani ili mtu awe mtu lazima kuwepo aina tatu. Yani kuwe roho, kuwe nafsi na mwili ili mtu awe mtu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo roho ya Adamu, natumia maneno za majina ambayo mnajua, lakini Adamu najua ni moto, Eva mnajua kwamba ni moto, mambo kama haya, lakini naongelea kwa hayo majina ambayo yanajulikana ndani ya Biblia ili iwasaidie wengine wasiwe na maswali maswali ndio nini hii hii na hii, lakini kuna wakati ambapo itafika haya majina sitakuwa nayatumia tena, tutakuwa tunatumia majina ya asili. Sasa roho ya Adamu na mwili wa Adamu pamoja na nafsi ya Adamu, wote watatu, hata vyote vitatu viliumbwa siku hii moja na kuungwa siku hiyo hiyo moja. Maana kuna wengine ambao wanaweza wakajiuliza wakafikiri labda roho ya mtu, aidha roho ya Adamu ilikuwa tayari imeshakuwa huko mbinguni, sijui labda hata wakati wa uumbaji wa mbingu, dunia, huenda roho ya mtu ilikuwa tayari imeshakuwa huko mbinguni. Hapana. Roho ya mtu iliumbwa siku hiyo hiyo moja ambapo mwili uliumbwa na nafsi nayo pia ikaumbwa hiyo hiyo siku moja, mpendwa msikilizaji. Lakini katika uumbaji huo na katika muungano huu uliofanyika, kuna kitu, aidha kuna mtu aliyesaidia ili kwamba mwili wa mtu, ili kwamba nafsi ya mtu, ili kwamba roho ya mtu ipate kuwa katika huu muungano. Aidha ili kwamba roho ya mtu ipate kuingia ndani ya mwili wa mtu, kuna kitu, aidha kuna kiumbe, aidha kuna mtu, tukasema namna hiyo ili watu wapate kuelewa, aliyesaidia. Na aliyesaidia hayo yote kutendeka alikuwa ni Roho Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji, ndiye aliye kabisa aliyekuja kwanza na hiyo roho ya moto, kashuka na moja kwa moja hiyo siku ambapo moto alipoumbwa. Sasa wakati alipokuja ndipo huu muungano ukafanyika. Tutaenda kuonyesha zaidi sana kiundani ni namna gani mambo hayo yalivyotendeka. Kwa hiyo Mungu Baba ambaye ni Mungu mwenye nguvu, wapendwa, alipompulizia moto, yani tuseme kwamba puani, akampulizia pepo, pumzi, tunasema pepo ni mambo mengine, lakini pumzi, yani ilikuwa ni roho ya Adamu ambayo iliyoingia ndani ya mwili wa Adamu. Sasa msikilize vizuri na muone vizuri. Yani muungano wa roho ya Adamu na Mwili wa Adamu uliunda kiumbe kingine ambacho ni nafsi. Yaani nafsi ni mtoto wa roho ya mtu na mwili wa mtu. Yaani ni kama vile huu mkono na huu mkono wanakutana moja kwa moja, ndani kunatokea kitu fulani. Yaani hivyo ndivyo nafsi ya mtu ilivyotokea. Kwa hiyo ni roho ya mtu wakati ilipofanya kitu kimoja na mwili wa mtu, moja kwa moja nafsi ikatokea, kukawa maisha moja kwa moja nafsi ikatokea. Nafikiri hilo linaeleweka. Lakini tunajua kwamba ni Roho Mtakatifu aliyemsindikiza roho ya mtu, aidha roho ya Adamu, na au muungano ambao nimesema hapa ukafanyika. Hilo lieleweke vizuri. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba Adamu alikuwa Mungu hapa chini ya jua, lakini tunajua kwamba Mungu ni mmoja. Kwa hiyo wote wanaofikiri huenda hiyo roho kama jinsi nilivyosema ya mtu labda ilikuwepo tangu awali huko mbinguni, hapana, sio hivyo, sio kweli, haikuwa hivyo. Ndio maana Mungu anamuuliza Ayubu, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya dunia? Niambie kama una maarifa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu roho ya mtu haikuwa kwa Baba tangu mwanzo. Hapana, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Adamu hakushuhudia uumbaji wa mwili, aidha uumbaji tuseme wa vitu, wa mbingu, wa kila kitu ambacho mnachokijua, wanyama na mengine. Hapana, hakushuhudia, maana hiyo roho ilikuwa bado haijakuwepo. Ili naliweka wazi na narudilia kwa sababu kuna mafundisho ambayo yanapita pita zaidi sana. Wengine wanasema kwamba oh, sijui hiyo roho ya mtu ilikuwa tayari imeshakuwa huko mbinguni. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunapenda kwanza kukosoa na kuweka wazi zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Sasa kwa hiyo Adamu aliumbwa kama muungano katika usaidizi wa Roho Mtakatifu. Sasa huyu Adamu huyu alipotenda dhambi, sikiliza vizuri, tayari tumeonyesha ni namna gani huu muungano ulivyofanyika. Sasa kipindi alipotenda dhambi, sasa ndio maana kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 3 inasema hivi: hapo Mwenyezi Mungu akasema. Anaposema Mungu anasema, mnajua kwamba sio Mungu anayeongea kwa moja kwa moja. Hapo Mwenyezi Mungu akasema, roho yangu haitakaa ndani ya binadamu milele, maana yeye ni wakufa tu, basi hataishi zaidi ya miaka 120. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba roho haitakaa ndani ya mtu milele. Maana yake ni nini, wapendwa wasikilizaji? Kukaa ndani ya mtu milele ni kukaa, aidha kuongoza. Haitakaa, haitakuwa tena pale kwa kumuongoza huyu mtu, kumwelekeza huyu mtu, aidha kumshawishi huyu mtu, kwa sababu tayari ameshatenda dhambi na yeye ni mtu wa kufa, yani ameshakuwa ni nyama. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ndio maana kitabu cha Ayubu sura yake ya 32 mstari wa 8 inasema hivi: lakini hiyo roho iliyomo ndani ya mtu, hiyo pumzi ya Mungu mwenye nguvu, ndiyo inayomwezesha mwanadamu kufahamu. Kwa hiyo ni pumzi yake Mungu, aza Mwenyezi Mungu, aza Mungu mwenye nguvu, inayompa roho ya mtu ufahamu, inayompa roho ya mtu akili. Kwa hiyo hiyo pumzi hiyo ya Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mafundisho ya leo, aza chakula cha leo mtakachokula kwa siku ya leo ni chakula kigumu. Usio uji wa watoto aza maziwa. Hiki ni chakula kigumu. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ya 12 mstari wa 10 ambaye inasema hivi: ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake. Sikilizeni vizuri. Na pumzi zao wanadamu wote. Wanaposema kila kilicho hai ki mikononi mwake, mikononi mwake nani? Mikononi mwake Roho Mtakatifu. Hilo linaeleweka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, wapendwa wasikilizaji, ndiye aliye, aidha ndiye anayeshikilia zaidi sana roho na nafsi pamoja na mwili wa mtu kabla ya kuanguka.
Yani kabla ya kuanguka, ili mtu aendelee kukaa katika ule muungano ambao tumeuona, ni kwa sababu ni Roho Mtakatifu wa Baba ndiye aliyekuwa ameshikilia roho ya moto, yani roho ya Adamu, nafsi ya Adamu na mwili wa Adamu. Ndio maana walikuwa kitu kimoja. Huu ndio muungano ambao tunasema la fusion. Huu ndio muungano ambao ulikuwepo. Sijui kama inaeleweka. Sasa wakati ambapo mtu alipotenda dhambi, hiyo roho hii ya Mungu hiyo ambayo ilikuwa imewaweka kitu kimoja ikajiondokea. Na wakati hiyo roho ilipoondoka, moja kwa moja ilikuwa vigumu sasa mtu wa Adamu kubaki katika ule muungano wa roho, nafsi na mwili wake pamoja, kwa sababu ule msaidizi ambaye alikuwa akiwaongoza na kuwasaidia kufanya kuchanga kuwa kitu kimoja ameshajiondokea, kwa sababu tayari dhambi imeshaingia. Je, mnaona ni wapi tunapoelekea wapendwa wasikilizaji? Nafikiri ni hivyo. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Adamu yeye alikuwa akiishi katika muungano wa roho, wa nafsi na mwili kabla ya kuanguka. Hilo mnatakiwa kulijua na nafikiri kwamba si vigumu kulielewa wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo shetani, kitu ambacho mnatakiwa kuelewa, shetani ambaye ni Ibilisi, sijui mudima bobe, asingeliweza hata kusubutu siku hata sekunde moja kwenda kumjaribu mtu as Adamu. Haingewezekana. Kwa nini? Kwa sababu Adamu yeye hakuwa na tamaa ya kitu chochote, hakuwa na haja ya kitu, hakuwa anavutiwa na kitu kingine chochote. Hapana. Nafikiri hilo linaeleweka vizuri. Na hayo yote kwa nini? Kwa nini hakuwa anavutiwa na kitu hicho? Kwa sababu wakati unapokuwa katika muungano, yani roho, nafsi, mwili viko kitu kimoja, yani hauna tamaa ya chochote. Yani unaongozwa naye Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza, na ndio maana hauna haja ya hivyo vyote. Nafikiri hilo linaeleweka vizuri wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo yeyote aliye katika muungano huu ambao nimesema hawezi kutamani kitu chochote, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anayemuongoza. Hawezi kuwa na haja ya hicho kitu chochote kile. Lakini mtajiuliza sasa, shetani yeye alipitia kwa Eve, kwa sababu Eve yeye alikuwa tayari anatamani ule mti ambao tunajua, yani tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Eve alikuwa tayari alikuwa na nini? Alikuwa ameshatamani. Na mnajua mti huu wa tunda, nyote mnajua, siwezi nikarudilia mafundisho yapo. Labda mtajiuliza sasa, ikiwa yeye Adamu, shetani asingeliweza kumjaribu kwa sababu Adamu yeye mwenyewe hakukuwa na chochote kile ambacho alikuwa akitamani, kwa sababu alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu. Ina maana kwamba Eva yeye mwenyewe naye hakuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu ili apate kutamani ule mti, aiza tunda la mti. Je, ni hivyo? Tutaenda kuwaonyesha zaidi sana ndani ya maandiko ni kitu gani ambacho kiliendelea kwake Eva pia. Ndio maana kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 15 nasema hivi: lakini mtu hujaribiwa anapovutwa na kunaswa na tamaa zake mbaya. Tamaa ikiiva uzaa dhambi, nayo dhambi ikikomaa uzaa mauti. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, shetani huyu Ibilisi mudima bobe aliona Eve, akamchunguza vizuri ndani ya Eve, alikuwa akitamani zaidi sana hilo tunda la mti huo, na ndio maana alipitia kwake moja kwa moja. Lakini Adamu hakukuwa anavutiwa na kitu chochote, hakuwa na haja ya kitu chochote. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kitu kimoja, ni kwamba labda hii swali ambayo mnaweza mkajiuliza sasa imekuwa namna gani, ina maana kwamba Eve yeye hakuwa na Roho Mtakatifu? No, alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini muelewe kwamba Adamu yeye alizaliwa kutoka moja kwa moja kutoka kwa Baba. Muelewe vizuri. Yeye alitoka katika, yani moja kwa moja kutoka kwa Baba katika muungano ambao uko kamili, ambao unaenea vizuri. Sasa swali ambalo liko hapa, je, Eve naye pia alipata huu muungano kama gisi Adamu alivyoupata? Hilo ndio swali ambalo mnatakiwa kujiuliza. Hilo ndio swali ambalo mnatakiwa kujiuliza. Na hilo tutaenda kulijibu kadiri Luba atakavyotuongoza ndani ya maandiko hapa, aidha ndani ya mafundisho. Na mkumbuke vizuri, mkumbuke historia ya huyu mwanamke ambaye aliyekuwa amevuja, anavuja damu aliyekuwa mgonjwa kabisa katika kipindi cha miaka 12 anavuja damu. Nyote mnajua hiyo historia. Maandiko yanasema kwamba aligusa pindo la nguo ya Kristo. Kwa hiyo huyo mwanamke aliyegusa hilo pindo, aidha hiyo pindo ya nani ya nguo ya Kristo, anaweza, na sijasema kwamba ni Eva, anaweza akawakilisha Eva. Anaweza akawakilisha Eva kwa sababu maandiko yanasema kila wakati kwamba tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mmeo. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo yule mwanamke yule ambaye alikuwa mgonjwa alikuwa anatamani kwenda kufanya nini? Kutibiwa, kupona kwake Kristo. Alikuwa na uhakika kwamba nikigusa ili pindo la nguo kwa imani nitapona. Kwa hiyo huyo mwanamke anaweza akawakilisha Eva, na Kristo anaweza akawakilisha Adamu. Sasa maana alipomgusa Kristo kuna nguvu fulani ambayo ilimtoka Kristo. Akauliza wanafunzi wake, akauliza watu wengine, ni nani amenigusa? Ingawa wengine waliuliza, watu wengi wanakugusa. No, no, kuna mtu ambaye amenigusa. Kwa sababu Kristo alijua kwamba kuna nguvu fulani ambayo ilimtoka, ndio maana akajua, akasema kwamba nimeguswa. Hapa nimeguswa. Sasa hivyo hivyo tukienda kwenye historia ya mtu, ili mwanamke apate kuumbwa, walitoa ubavu kwenye mwili wa Adamu. Na huo ubavu sisi tunasema ni ubavu, lakini katika kiroho ni nguvu fulani ambayo ilitolewa kwa mtu ili kwamba mwanamke apate kufanya nini? Apate kuumbwa, ili Eva apate kuumbwa. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa ikiwa mwanamke anatakiwa kwanza kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuelewa kwamba ile nguvu ambayo ilimtoka Kristo ambayo huyo mwanamke akapona, haijamaanisha kwamba hiyo nguvu ambayo aliyoipata huyo mwanamke kwamba naye pia anaweza kaenda akafanya miujiza na kuponya watu wengine. No, haikuwa hivyo. Tayari kuwa yani sio hivyo. Sio hivyo wapendwa, mnatakiwa kuelewa, hapana, sio hivyo. Kwa hiyo tunapenda kuonyesha kwamba Adamu ndiye mtu wa kwanza. Ndiye mtu wa kwanza aliyefanywa nini? Aliyepata huu muungano. Yeye ndiye mtu wa kwanza kuwa katika huu muungano. Kwa sababu Adamu alikuwa akiishi katika ulimwengu wa nafsi. Adamu alikuwa akiishi katika ulimwengu wa nafsi kwa sababu alikuwa ni nafsi ambayo iko hai. Ndio maana unapoangalia kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ya 10 mstari wa 8 inasema, mikono yako iliniunda na kuniumba. Kwenye tafsiri ya Kifaransa Bible d'Ostervald, Job 10:8 inasema, tes mains m'ont formé et m'ont fait tout entier. Yaani mikono yako iliniumba na kunifanya niwe mzima. Kuwa mzima ni nini? Ufunuo ni kwamba niwe mzima maana yake roho, nafsi, mwili viliumbwa vyote siku moja katika usaidizi wa Roho Mtakatifu. Ili neno ambalo limeongelewa katika kitabu cha Ayubu kwamba niwe mzima, yani ameniumba, yani mikono yako iliniumba na kunifanya niwe mzima. Hilo neno hilo tena pia limeongelewa katika kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 ambaye inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Kristo. Ni kupenda kudhibitisha kwamba roho, nafsi na mwili wa mtu viliumbwa siku hii moja. Sasa kitabu cha Ayubu sura ya 10 mstari wa 11 hadi 12 inasema hivi: uliumba mwili wangu kwa mifupa na mishipa. Wapendwa, mifupa na mishipa inawakilisha nini? Inawakilisha moja kwa moja mwili. Umenijalia uhai na fadhili.
Uhai hapa unawakilisha nini? Roho. Na uangalifu wako umeisalimisha nafsi yangu. Kwa hiyo nafsi imekuja kwenye nafasi hiyo ya tatu, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo uangalifu ni nini hapa? Uangalifu hapa ni matendo ya Mungu ulimwenguni. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu alikuja muda huo huo. Hapa nadhibitisha vizuri kwa sababu tunajua ni kwa nini tunaongea hivi. Alikuja muda huo huo pamoja na roho ya Adamu. Kwa hiyo Adamu akapata moja kwa moja huu muungano ambao upo, muungano wa roho, nafsi na mwili. Sasa tuangalie muungano wa pili ambao ulifanyika sasa ni kuhusu Eva, ambaye tuliuliza, je, kwa sababu yeye si ndio tumesema kwamba yeye ndio alikuwa alitamani tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa tukasema kwamba kwa mtu haingelikuwa hivyo kwa sababu yeye alikuwa hatamani chochote. Wote walikuwa na Roho Mtakatifu, lakini kwa nini yeye Eva apate kutamani na Adamu hapana? Tukawaonyesha kwamba Adamu yeye alitoka moja kwa moja, yani aliumbwa moja kwa moja kutoka kwa Baba. Lakini Eva yeye alitoka ndani mwa Adamu. Sijui kama nilo linaeleweka. Sasa twende kuangalia huu muungano wa pili. Huu muungano ambao Eva aliupata, yani huu muungano wake ambao aliupata, huu muungano ulikuwa na kikomo tayari, kwa sababu yeye alikuwa tayari alitoka ndani ya Adamu. Kwa hiyo zaidi ya hapo hawezi akaenda umbali, kwa sababu yeye ni nusu kidogo ya moto. Moto yeye wote ni wote, lakini Adamu ni kakipanda ambacho kametoka. Unaelewa kidogo. Yaani nguvu fulani ambayo imetoka, sio nguvu zote za Adamu, ni kidogo. Kwa hiyo muungano huo wa Eve ulikuwa kweli ni muungano kweli kweli, lakini ulikuwa uko na kikomo zidi ya moto, kwa sababu yeye hawezi enda zaidi ya moto. No, atakuwa tu chini ya moto kwa sababu ametoka ndani ya moto. Nafikiri hilo lieleweke vizuri wapendwa wasikilizaji. Sasa tutaenda kuchunguza namna gani Eve pia alivyopata huu muungano ambao tumesema. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 ambaye inasema hivi: basi mwanamke, wanaposema basi mwanamke hapa tayari huyu mwanamke anawakilisha ni mwili. Alipoona kuwa mti huu ni mzuri kwa chakula, wavutia kwa macho. Wanaposema wavutia kwa macho, inawakilisha ni nafsi ya Eve. Na kwamba wafaa kwa kupata hekima. Kupata hekima inawakilisha ni roho. Kwa hiyo akachuma tunda lake, akala, akampa na mmewe, naye pia akala. Moja kwa moja tumekuja kuona pia ni muungano ambao aliupata Eve. Sasa tuangalie sasa muungano ambao walipata ni namna gani waliupoteza, kwa sababu hapa tumesema kwamba tutaongelea hatua tatu: namna walivyopata muungano, namna walivyopoteza muungano, na namna gani tena wawezavyo tena kurudi ili muungano upate kurudia. Kwa sababu muungano wenyewe unamaanisha nini? Ni yani ni ule uhusiano wa Adamu na Eva na Mungu ulikatika. Sasa ni namna gani tena huu muungano unaweza ukarudishwa tena? Yaani ule uhusiano kati ya Adamu na Eva urudie tena kwake Mungu. Hiyo ni kwa ajili yetu sisi kwa muda huu, kwa sababu ikiwa sisi tuko hapa hatuna hata Roho Mtakatifu, tunatenda mambo ya ajabu ajabu, ni kwa sababu ule muungano ule ulikatika. Huu muungano tunaotafuta namna gani wa kuurejesha, sio kwa ajili ya Adamu na Eva, hapana. Wao tayari walishaokolewa. Ni kwa ajili yetu sisi, ni namna gani sasa huu muungano tutakavyofanya ili kwamba tuwe na uhusiano wa moja kwa moja na Mungu. Hicho ndio kitu ambacho tunaenda kuangalia kwa siku ya leo, ndugu zangu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 inasema, mara macho yao yakafumbuliwa. Ufunuo ni nini hapa wapendwa wasikilizaji? Maandiko yanasema hapa kwamba mara macho yao yakafumbuliwa. Maana walipokula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, ambayo ni mafundisho kama jinsi mnavyojua, macho yao walisema kwamba yakafunguka, yaani yakafumbuliwa. Maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba nafsi ya Adamu na nafsi ya Eva zilitenganishwa na ulimwengu wa kiroho. Maana yake ni nini? Yaani nafsi zao Eva na Adamu zilitenganishwa na roho zao ambazo zilikuwa ndani, yaani kwa sababu walikuwa kitu kimoja. Sijui kama ieleweke vizuri. Sasa wakati walipotenda dhambi wakaona kwamba wakafumbuliwa macho. Maana yake ni nini? Ni kwamba nafsi yao, aidha nafsi zao wawili, kabla wakati wa muungano walikuwa pamoja, lakini walipotenda dhambi, yani nafsi ikaachana na roho. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu kitabu cha Waebrania 4:12 nasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Hicho ndio kitu ambacho kilitokea kwa moto, aidha kwa Adamu na Eva. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo wakati walipotenda dhambi, moja kwa moja nafsi zao yani zilifanywa hivi, zikatenganishwa kabisa. Yani roho na nafsi zikatenganishwa moja kwa moja, zilitenganishwa moja kwa moja na roho zao. Sasa ikawa tena vigumu kurudi. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo tayari ule muungano waliukata, yani umekatika. Sasa namna gani sasa watatoka tena ili wakuje wajirudishe tena? Huo ndio ugumu ambao ulikuwepo, na hayo ndio matatizo ambayo yako hata kwa siku ya leo. Sasa tayari muungano wameupoteza, si ndio? Wamepoteza muungano huo. Ya, ni vitu vya kusikitisha, wamepoteza muungano ambao walipewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3 inasema hivi: Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Kwa hiyo maandiko yanasema hapa kwamba Adamu aliingia ndani ya mwili wake. Mnaelewa hiyo? Maana yake ni nini? Labda wengine watachanganyikiwa. Maana yake ni kwamba Adamu hapo mwanzo hapo alikuwa ni muungano kamili ambao unaenea vizuri kama jinsi tulivyowaonyesha. Yaani roho, nafsi na mwili, kitu kimoja. Hasa muungano huu ulikuwa ukitenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu wakati unapokuwa katika muungano, yani unafanya mapenzi ya Mungu kama jinsi Mungu anavyopenda. Sasa kipindi alipopoteza huu muungano huo, katika siri iliyofichwa, mnatakiwa kuelewa ni kwamba mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, Mungu anawakilisha roho. Sikilizeni vizuri, kwa sababu tayari tumeona kwamba mtu amepoteza, yani roho yani tuseme nafsi imejigawa na roho. Na maandiko yanasema kwamba Mungu anawakilisha roho katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Lakini afu tunajua kwamba Mungu si roho, lakini okay, tunaenda kwanza hivyo. Mungu anawakilisha roho na Kristo anawakilisha nafsi na kanisa linawakilisha mwili. Huu ni muungano. Ndio maana wanasema kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Sijui kama inaeleweka, kwa sababu Kristo ni mfano wa nafsi. Sasa hiyo nafsi iliingia ndani ya mwili. Yaani ile nafsi ya moto ambayo ilikuwa kwenye pamoja na roho, ilitoka kwenye roho papu ikaingia ndani ya mwili wa moto. Ikaingia directly ndani ya mwili wa moto. Na katika ulimwengu wa kiroho tunajua kwamba Mungu anawakilisha roho, Kristo anawakilisha nafsi, na kanisa linawakilisha mwili. Na ndio maana kanisa ni mwili wa Kristo. Huu ni muungano na huu ni ufunuo kwa wale wanaopenda zaidi sana ufunuo kila wakati. Ndio maana Kristo anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 30, muelewe vizuri. Mimi na Baba tu mmoja. Huu ni muungano. Sijui kama inaeleweka. Mimi na Baba tu mmoja.
Huu ni muungano, lakini huu muungano huu bado haujatimia, haujakamilika. Kuna kosa kitu kingine kimoja ili kwamba huu muungano uenee vizuri, na hicho kitu kinachokosekana ni kanisa. Na hiyo kanisa ni mfano wa mwili, kwa sababu tumechukua kwamba Mungu anawakilisha roho, Kristo anawakilisha nafsi, na kanisa linawakilisha mwili. Kwa hiyo wakati Kristo anaposema kwamba mimi na Baba tu mmoja, tayari ni muungano ambao upo, lakini haujatimia, haujaenea kisawasawa. Kumekosekana kitu fulani, kunakosekana mtu fulani. Sijui kama inaeleweka hii, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana tena katika kitabu cha Yohana sura yake ya 17 mstari wa 22 Kristo anasema, mimi nimewapa utukufu ule ule ulionipa mimi, ili wawe kitu kimoja kama nasi tulivyo mmoja. Kwa hiyo kanisa likiwa kitu kimoja na Kristo, naye Kristo kitu kimoja na Baba, huu ni muungano kamili ambao mtu aliupoteza. Sasa huu ndio unatafutwa sasa sisi kama vile kanisa tupate kujiunga kwa Kristo, maana Kristo tayari yeye anajiunga kwa Baba. Je, sijui kama inaeleweka hizo namna gani? Huu ndio ufunuo ambao upo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tunaposema kwamba Adamu aliingia ndani ya mwili wake, maana yake ni nafsi ya Adamu iliyojitenga na roho yake ikaenda kuingia ndani ya mwili wake. Maana Adamu ni nafsi. Sasa hiyo nafsi ilijitenga na roho baada ya kuanguka, ikaingia ndani ya mwili, na ndio maana Adamu alikuwa ni mwili, yani akawa mwili, akawa yani ni dhambi iliyosababisha Adamu awe hivi, awe mwili. Sasa wakati alipotenda dhambi, tunajua maandiko yanasema kwamba alitambua kwamba yuko uchi, kwa sababu aliingia ndani ya mwili kwa sababu nafsi yake iliingia ndani ya mwili, akajiona, akajikuta kwamba yuko uchi. Wenda mtaniuliza, ina maana kwamba hapo awali hakukuwa mwili? Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3 tunarudilia kusoma, inasema hivi: Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Mtu amekuwa nyama, maana ni dhambi iliyomfanya mtu kuwa nyama. Kwa sababu Adamu ambaye ni mtu hakukuwa roho hapa, bali alikuwa ni nafsi ambayo iko hai, nafsi hai, maana alikuwa akiishi katika ulimwengu wa nafsi. Sasa baada ya dhambi ambayo walioitenda, mtu akajiingiza katika ulimwengu wa kimwili, ulimwengu wa mwili. Na unapojiingiza katika ulimwengu wa kimwili, huwezi kufanya tena mapenzi ya Baba, ni vigumu. Maana hujui ni namna gani utakavyotenda mema, kwa sababu umejitenga zaidi sana chanzo halisi, umejitenga na yani uungu umejitenga nao. Ndio maana ni vigumu tena kutenda mapenzi ya Mungu. Sasa ili sasa urudi tena kwa Baba, hapo sio moto tena, ni sisi. Ili turudi sisi kwa Baba, kwa sababu huu muungano uliharibika. Mjue hivyo. Huu muungano uliharibika. Sasa ili kwamba turudi tena kwa Baba sasa, ili tupate kunyakuliwa sasa na kuingia katika ufalme wa Baba mwenye nguvu, tunatakiwa tena kuunganishwa tena upya. Yes. Roho, nafsi, mwili, vyote viwe kitu kimoja, ili tupate kurudi tena nafasi ambapo mtu alitokea kabla hajaanguka. Sasa swali ambalo liko hapa ni kwamba ni namna gani sasa kufanya ili kujiunganisha upya tena? Kwa hiyo tutaenda kuingia ndani ya siri yenyewe na mtaenda kuelewa kupitia nguvu zake Mudi Musangi. Wakati Adamu na Eva, wapendwa wasikilizaji, walipotenda dhambi, Nafsi ikaingia ndani ya mwili, ya miili yao, na wakatengeneza mavazi kama kitu tunavyojua kwamba walitengeneza mavazi ya kuwakinga. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa unaishi katika ulimwengu wa nafsi, ndugu yangu, baridi, yaani hali ya hewa yote ile ambayo unajua haina uwezo juu yako. Hata njaa haina uwezo juu yako. Ikiwa Adamu kwa mfano angelipenda kwamba akae bila kula, asingelikula. Kwa sababu Mungu alimwambia kitu gani? Alimwambia waweza kula matunda ya mti wowote bustanini. Mnajua kwamba kuna miti mingine ambayo, kuna mti mwingine ambaye alikatazwa asile, si ndio? Lakini wakati Mungu anapomwambia kwamba unaweza kula, unaweza inamaanisha kwamba sio unatakiwa kula, sio lazima. Unaweza kula. Kwa sababu ulikuwa ni muda wa Adamu mwenyewe kuamua atakula aidha hatakula tu. Adamu angelisema kwamba mimi sitakula, asingelikula. Maana Mungu hakumwambia matunda haya utayakula. Waweza. Waweza kwa sababu sio lazima. Ukipenda unaweza kula. Usipopenda ujati, kwa sababu njaa, kumradhi, njaa haina uwezo wowote ikiwa mtu anaishi katika ulimwengu wa nafsi pia. Nafikiri ile inaeleweka vizuri wapendwa wasikilizaji. Huu ni ufunuo. Hii ni siri ya Baba ambayo mnaendelea kufichuliwa, kufunuliwa kumradhi. Kwa sababu mtu yeyote anayeishi katika ulimwengu wa nafsi, maana yake Roho Mtakatifu yuko pamoja na yeye huyo mtu. Yes. Lakini neno linatuambia na linatuomba kwamba tuishi katika ulimwengu wa kiroho, hapana kuishi katika ulimwengu wa nafsi. No. Neno linatuomba tuishi katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu yeyote anayeishi kikamilifu katika ulimwengu wa kiroho yuko juu kila wakati dhidi ya yule ambaye anayeishi katika ulimwengu wa nafsi. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, huu ndio muungano, namna gani Adamu alivyounganishwa, namna gani walivyopoteza huu muungano, na kile ambacho tutakachokiongea sasa ni kuangalia namna gani huu muungano tunaweza tukaupata tena ili turudi nyumbani ambapo tulikuwepo hapo awali. Kwa hiyo sasa nasema tena, ili kujiunganisha tena, wapendwa wasikilizaji, maandiko yanawakilisha, yanasema kwamba Mungu ni roho katika Yohana 4:24. Na Yohana sura yake ya 10 mstari wa 30 inasema mimi na Baba tu mmoja. Sasa kuna baki mtu watatu ili kwamba muungano tena huu ukamilike vizuri. Kwa hiyo anayekosa hapo ni kanisa, yani ni bibi harusi, yani ni mwili ndio unaokosa. Mungu anawakilisha roho, Kristo anawakilisha nafsi, na kanisa linawakilisha ni mwili. Vikiwa kitu kimoja, kama jinsi maandiko yanavyosema, wewe unapokuwa kitu kimoja na roho yako na mwili wako, unakuwa kitu kimoja. Wengine labda sasa kutakuwa kitu kimoja inamaanisha nini imani? Sasa tutafanya namna gani ili? Ndio mafundisho ambayo tunaendelea kuyaonyesha kidogo kidogo. Mtajua ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha ule ukweli wa namna gani unaweza ukatembea katika njia ambayo ni ya kweli. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unayenisikiliza, unayeniona vizuri, wewe unawakilisha mwili. Unaona? Kwa sababu tayari Kristo na Mungu tayari wameshakuwa mmoja. Sasa kuna baki sasa wewe, ili na wewe uende kujiunganisha kwa Kristo, uwe na Kristo kitu kimoja, ili muungano ufanyike kabisa. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili huu muungano upate kutimia kwako wewe. Kabla hujajiunga kwa Kristo, lazima kuna mambo mengine ambayo unatakiwa kuyatenda ili kwamba muungano upate kufanyika. Sasa ndio maana katika kitabu cha Yohana sura ya 17 kama kitu tulivyosoma mstari wa 22 nasema, mimi nimepewa utukufu ule ule ulionipa mimi. Kumrazi, mimi nimewapa utukufu ule ule ulionipa mimi, Ili wawe kitu kimoja kama nasi tulivyo mmoja. Haijamaanisha kwamba Kristo anaposema kwamba mimi na wewe, mimi na Baba tu mmoja, haijamaanisha kwamba Kristo ni Mungu Baba. No, hapana, sio hivyo. Wengine ndio hapa wale wote wanaosema kwamba labda ili andiko la Yohana sura ya 10 mstari wa 30 kwamba mimi na Baba tu mmoja, kwamba Kristo ni Mungu. So hiyo serie mnapaswa kufikiria. Anaposema hivi, hata ile andiko tena la nani la Yohana 17:22 anaposema kwamba mimi nimewapa utukufu ule ule ulionipa mimi ili wawe kitu kimoja. Anapoongea hapa anaongelea wanafunzi, na anapoongelea wanafunzi anaongea na sisi. Kwa hiyo wanafunzi wawe kitu kimoja kama yeye Kristo alivyo mmoja na Mungu. Ina maana kwamba wanafunzi wake wakiwa kitu kimoja, ina maana kwamba tuseme Paulo na Petro na nani na Yohana wakiwa kitu kimoja, ina maana kwamba Petro ameshakuwa ni Yohana? No. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa vizuri. Hiyo sio mada. Turudulie kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 3, nasema Bwana akasema, roho yangu haitakaa ndani ya binadamu milele, maana yeye ni wakufa tu. Na kitabu cha Zaburi kinasema, Zaburi ya 82 ina mstari wa 6 hadi 7 inasema hivi: mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu. Adamu, wapendwa wasikilizaji, alikuwa ni Mungu, naye Eva alikuwa Mungu wa kike. Ndio maana Ibilisi alimfanya Eva kuamini kwamba Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu. Hakusimama hapo. No, shetani aliendelea. Kuna mkato. Nanyi mtakuwa kama Mungu, mkato mkijua mema na mabaya. Kwa nini shetani hakusimama pale pale, Ibilisi hakusimama pale pale? Kwa sababu Ibilisi alikuwa anajua kwamba Eva ni Mungu wa kike na Adamu alikuwa ni Mungu. Yes, lakini tunajua Mungu ni mmoja. Ndio maana anasema hivyo. Ndio maana alimalizia mkijua mema na mabaya. Yaani Mungu ambaye anajua mema na mabaya. Hichi ndio kitu ambacho Ibilisi alipenda kumaanisha na alichopenda kusema, na ilikuwa hivyo. Adamu alikuwa anajua hivyo, lakini huenda labda Eva ndio hakuwa anajua hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu anawaita na anawapenda nyinyi nyote ndugu zangu ambao mnaopenda kweli. Hapana hao ambao tayari wameshapotea, hapana hao ambao wanaotaka kupigana na kazi hii na kweli hii, hao wasio hata na maarifa yoyote. Unapowaambia kuhusiana ukweli ni matusi. Nendeni kule, mnachanganyikiwa, hamko vizuri nyinyi, sijui mmeleta hii mafundisho yametoka wapi? Tena kwa nini mnatumia hii Biblia kwenda kukosoa mambo mengine? Wewe Biblia yako mwenyewe ambayo uko nayo hauielewi, sasa unapenda kitu gani? Tutakusomea ili upate kuelewa. Lazima usomewe ili upate kuelewa. Na hata kama mtu anakusomea huwezi ukaona, kwa sababu Loba ambaye ni Mungu wa kweli ameruhusu iwe hivyo. Sitaongea mambo mengi kuhusiana hilo. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu mliokubali kweli hii, najua kwamba kuna walozi, yes, najua kwamba kuna wachawi, na najua kwamba kuna wafumu, waganga, jinsi mnavyoita, wanaoangalia na wanaosikia video hii, yani wanaosikiliza vizuri hii sauti mnayoiona kwa siku ya leo. Nyote mliokimbilia katika mambo ya kidunia, mambo yote mnayoyafanya, nyote mnaoangalia video hii, nasema kwa siku ya leo, nyote mliokubali na kuamini kwamba Baba alimtuma mzaliwa wa pili kuja kwetu. Baba alimtuma kwa sababu yenu. Yes. Baba ambaye ni Loba, ambaye ni Mungu wa kweli, amemtuma mzaliwa wa pili kwa ajili yenu, ili kwamba warudishe katika njia iliyo sahihi. Muachane na hayo mnayoyafanya, ili mchukue kitambulisho chenu cha kwanza.
Mlikuwa na kitambulisho cha kwanza ambacho umepoteza. Maana ninyi ni miungu na miungu ya kike nyinyi. Msikubali mtu kuambia utofauti wa haya mnayopata kwa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu, mnatakiwa kujifunza namna gani ya kujijua. Ujijue kwanza wewe ni nani. Na unapojijua kwamba wewe ni nani, utapata sasa uweza wa juu ya mambo mengi, juu ya nguvu za giza. Kwa hiyo tumeona ni namna gani Adamu alivyoanguka, nafsi yake ikaingia ndani ya mwili wake. Sasa kinachobaki ni roho, ndiyo iko kwake kwake, kwa sababu tayari mwili na nafsi viko kitu kimoja, lakini ni roho yake ambayo ingali kwake kwake, lazima viwe kitu kimoja, ili tena huu muungano upate kutokea, upate kutendeka. Ndio maana kitabu cha Petro wa pili sura yake ya 3 mstari wa 14 inasema, kwa hiyo wapenzi wangu, mkiwa mnaingojea siku ile, fanyeni bidii kuwa safi kabisa, bila hatia mbele ya Mungu na kuwa na amani naye. Kitabu cha Wafilipi sura yake ya 2 mstari wa 14 hadi 15 nasema, fanyeni kila kitu bila kunungunika na bila ubishi, ili mpate kuwa watu safi wasio na lawama, kama watoto wanyofu wa Mungu wanaoishi katika ulimwengu mbaya na uliopotoka. Mtang'ara kati yao kama nyota zinavyoliangaza anga. Udupa. Wapendwa, maandiko yanasema hapa, narudilia tena kusoma, fanyeni kila kitu bila kunungunika na bila ubishi, ili mpate kuwa watu safi wasio na lawama, kama watoto wanyofu wa Mungu wanaoishi katika ulimwengu mbaya. Ndio mnavyojua, si ndio? Tuko katika ulimwengu mbaya tunaoishi na uliopotoka. Mtangara wa nani? Wale waliokubali kweli hii. Mtangara kati yao, kati ya wakina nani? Ya hao wanaokataa ukweli, ya hao ambao wanaoweka watu weusi katika utumwa, wa hao wanaokubali dini hizi ambazo zimeletwa na hao wanefili. Mtangara kati yao kama nyota zinavyoliangaza anga. Kung'ara hapa kwenu ndugu zangu inawakilisha ni muungano wa roho na nafsi na mwili, ndio kung'ara kwenyewe ambao kuko Luba. Kwa sababu wapendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba maandiko yanasema kwamba Mungu ni moto ambao unaoteketeza. Kwa hiyo na nyinyi watoto wake mnatakiwa kuwa tumoto tumoto tudogo tudogo, munielewe vizuri. Na ndio maana kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Kwa hiyo kumrazi, mnatakiwa kufanywa kitu kimoja na neno la Baba mwenye nguvu, ili kwamba muwe tochi, ili muwe tumwanga, ili muwe mwanga. Najua kwamba wengi wanaogopa hiyo wanaosema bahari ya moto. Sisemi kuzimu za watu kwamba no, nasema bahari ya moto. Hilo inajulikana baada ya hukumu. Wengi wanaogopa hiyo bahari ya moto, ndugu zangu, wanaposikia hivyo. Lakini ikiwa wewe ni moto, namna gani moto unaweza ukaogopa tena moto? Hiyo ndio swali ambalo mnaambiwa, mnaulizwa. Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu ndugu zangu, mujitahidi kujifunza kujijua na kujitambua utambulisho wenu zaidi sana. Na mnapojua utambulisho, mnapojijua kwamba wewe, aizo unapojijua wewe ni nani, hautakuwa na woga. Hauwezi kuwa hata na woga wa kufa, hauwezi ndugu yangu. Kwa hiyo naongea na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, unayeniona vizuri. Wewe uliokubali kwamba Luba ambaye ni Mungu wa kweli amemtuma mzaliwa wa pili. Siongelee kwa watu wengine wote. Usiwe na woga wowote wa kufa. No. Usijiulize kwamba nikifa nitaenda wapi.
Tuseme kwa mfano, labda haya mafundisho ambayo nimesikia, haya za huyu Mungu ambaye anasema ni loba, labda sio wa kweli, mimi sijui itakuwa namna gani, nitaenda wapi nikifariki, upande huu uko namna gani? Hapana kujiuliza ndugu yangu, usijiulize hayo maswali, hayakuhusu. Usijiulize maswali kama hayo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umekubali kweli. Yes, nayo kweli inaendelea kukuosha, inaendelea kukuvusha hatua baada ya hatua, inaendelea kubadilisha hatua kwa hatua. Wewe mwenyewe unaona, sio siri. Siko hapa kwa ajili ya kukusemea. Hata wewe mwenyewe ndani ya roho yako unasema kwamba ndivyo ilivyo imani. Pole pole inaenda na kubadilisha. Kwa hiyo usiwe na hizo swali za kusema kwamba nikifa nitaenda wapi, labda huu Mungu aweza loba sio wa kweli. No, huu ndio ukweli, na pembeni ya ukweli hautapata ukweli mwingine ndugu yangu. Ulale uamke, hautauona mwingine. Ukweli ni umoja tu, hakuna kweli mbili. Kwa hiyo sio vizuri kujiuliza hayo maswali. Usijiulize hayo maswali. Kwa hiyo usijisumbue na hilo, kwa sababu Baba ambaye ni Mungu wa kweli amemtuma mzaliwa wa pili ili uwe na uhakika kwamba ikiwa unasikiliza neno hili, neno lake. Ndio maana Kristo anasema anayenipokea mimi anampokea yule aliyenituma, si ndio? Kwa hiyo wewe ambaye umepokea mzaliwa wa pili, ina maana kwamba umempokea yule aliyemtuma ambaye ni Luba, ambaye ni Mungu wa kweli. Usiwe na wasiwasi, usiwe na woga, uko katika njia nzuri. Neno lenyewe mmeliona, mmesikiliza na mnaendelea kusikiliza, lakini kitu kinachobaki, kunatakiwa kufanyike muungano sasa, ndio kinabaki tu, roho, nafsi, mwili, kitu kimoja tu ndio kinabaki, pap, namaliza kazi. Maisha ya duniani tunaachana naye. Kwa hiyo nyote ndugu zangu mnaokubali mzaliwa wa pili, ujumbe tena ndio huu ambao ulitangazwa tena wiki iliyopita, Yohana sura yake 15 mstari wa 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliyowaambieni. Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi ni zaidi ya washindi. Yes. Ninyi ni zaidi ya washindi. Baba anawaambia kwamba tayari muko safi mkilinganishwa na hao wanaowazunguka au wengine hao, ninyi ni zaidi hata ya washindi. Wote wanaowazunguka hao wako najisi. Wote wanaokubali mafundisho ya uongo wako najisi. Wote wanaosimama kulipinga neno hili la Loba, la Baba wa kweli, Mungu wa kweli, wako najisi. Ina maana kwamba wamechanganyikiwa, hawana mwanga tena, hata mchana wako katika giza. Kwa hiyo msiwasikilize, msiwape masikio yenu ndugu zangu. Msikubali kuingiza maneno wanaoyaongea, kwa sababu ninyi mko safi tayari, mko safi, safi kumrazi kwa ajili ya neno mulilolisikia, neno mulilolikubali, na mumekubali mjumbe wake Mungu ambaye ni mzaliwa wa pili Zulula sana. Hilo neno mulilolikubali kila wakati, kila kukicha, linaenda kunawahosha kidogo kidogo, linaenda linawahosha kidogo kidogo. Kwa hiyo hilo ndio neno ambalo Mungu aliruhusu kwamba mzaliwa wa pili aje nalo, alitangaze kwetu. Na neno hili linawaweka safi ndugu zangu, siku baada ya siku, kama jinsi nilivyosema, hadi siku ambapo Kristo wa kweli ambaye ni Kudumane Mula Haiza Joki Sabe atakapokuja kuwachukua, ndivyo mtakuwa kama tochi, mtawaka, mtang'aa, maana mtakuwa miungu na mtakuwa miungu ya kike, nanyi mtaenda kujua umilele sasa, maisha ya milele na milele, ndugu zangu. Wow. Kwa hiyo msikubali mtu kuambia tofauti na haya mnayoyasikiliza ndugu zangu.
Dunia hii ambayo tunaishi kiukweli sio ya kwetu. Namna gani? Kwa sababu tumepotea njia. Mtu alianguka, hakuwa anaishi katika hii dunia. Wakati alipoanguka ndio maana ameingia katika hii dunia, kwa sababu sisi hii dunia haikuwa ya kwetu, lakini tumepotea njia. Lakini njia tena inakuja kupitia neno lake Mungu, ili tena kuwapeleka kwenye ufalme, kuwarudisha kule ambapo mtu alienda. Yani kabla ya kuanguka mtu alikuwepo. Hii ndio njia hii ambayo inaturudisha tena twende kule ambako mtu aliangukia kabla ya kuanguka, tuseme. Kwa hiyo ndugu zangu, aidha ndugu yangu unanisikiliza, unaniona vizuri, haijalishi majaribu yote unayoyapitia kwa siku ya leo, aidha kwa hizi siku, kweli inawezekana kwamba kuna majaribu kweli, magonjwa yote ambayo unaweza kuwa nayo kweli kweli, mwili ni hivyo. Hata kama wanakutusi kwa ajili ya Mungu ambaye ni luba, hata kama wakuelewi kuhusu Mungu wako, yani wanaona kama vile umechanganyikiwa, kama vile hauenei, kama vile mtoto wetu yani wazimu umeingia. Hata kama wewe dada, za kaka, baba, mama, unaota ndoto labda unafanya mapenzi na mapepo usiku na kwamba inakusumbua, usikate tamaa. Mungu anakupenda, Mungu yupo pamoja nawe. Wewe uliyekubali kweli hii, usikate tamaa. Usiwe na woga katika giza unapolala, usiogope. Usiwe na woga na hao watu wote wanaokuja kukuambia kwamba hapana, anaitwa Yesu. No, usiogope. Usiwe na woga wa hao wengine wanaokuja kukuambia kwamba usipoweka sehemu ya 10 unamuiba Mungu. Hiyo ni kufuru, uzushi mtupu. Mungu hana haja hayo yote. Mungu anachohitaji kwako ni upendo wako, imani lako na matendo yako. Hivyo tu. Mambo mengine yote. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba kweli unampenda. Yes, hilo Mungu anajua. Na pia Mungu anajua kwamba ni vigumu kwa baadhi kutokutenda dhambi. Mungu anajua kwamba kati yetu, kumrazi, kuna wengi ambao wanatenda dhambi, wanapenda kuacha lakini hawawezi, yani ni kama vile wameshikwa. Mungu anajua. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba Mungu anaangalia nia ya mtu. Nia ni namna gani? Unajua sisi wanadamu, aidha sijui sisi, tuseme sisi watu, mimi si mwanadamu, mimi ni mtu. Tuchukue mfano. Kuna mtu ambaye ameiba, ameshikwa katika kitendo cha wizi. Sisi kama sisi watu, mwizi, mwizi, yo. Hivyo ndio gisi tumeona sisi. Lakini Mungu yeye aangalie mwizi, anaangalia kwa nini aliiba. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anaangalia. Yaani nia ulio nayo. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anaangalia. Kwa hiyo mjitahidi kuwa na nia ambazo ni nzuri, maana Mungu anaangalia hiyo nia yenu. Na anapoangalia nia yako, ikiwa kulikuwa haikuwa mbaya, ilikuwa hivi, lakini kwa sababu ya hiki kimetokea hivi, Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo usikate tamaa, usijihukumu, usikate tamaa. Ikiwa roho yako inakuhukumu, ikiwa roho yako inakushitaki, ujue kwamba Mungu ni mkuu kuliko roho yako. Kwa hiyo usikate tamaa. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu kwako ndugu yangu. Usikate tamaa. Wewe dada yangu ambaye yuko hapa, ambaye unanisikiliza vizuri, hilo tatizo ambalo linakusumbua kila wakati unalolijua wewe mwenyewe, wewe unajihisi kwamba uko najisi, maana labda umetenda dhambi fulani, unahisi kwamba Mungu hakusikii. Dada, Wasikudanganye, Mungu anakusikia. Oh. Yes, Mungu anakusikia. Yes. Mungu anakusikia, Mungu anakupenda. Kitu cha msingi tu, nenda mbele zake. Kunja magoti na umwite Baba. Maana umepokea roho ambayo utasema Baba. Ni baba yako. Na we ni mwana. Unatakiwa kujua utambulisho wako. Unatakiwa kujua wewe ni nani. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Mungu ni baba yetu na anatupenda. Hicho tunatakiwa kukielewa. Ndio maana kitabu cha Yohana sura yake 15 mstari wa 3 nasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambieni. Lakini ndugu zangu, hilo halitoshi. Endelea kusubiri, kuna kitu kingine ambacho kinatakiwa. Kweli umesha kuwa safi, ni kweli, lakini kuna baki hatua nyingine ambayo imebaki. Wathesaloniki wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 nasema hivi: hivyo ataimarisha mioyo yenu, nanyi mtakuwa wakamilifu na watakatifu mbele ya Mungu na Baba yetu, wakati Bwana wetu Kristo atakapokuja pamoja na wote walio wake. Ili neno hili wapendwa, mlilolikubali, ili neno mlilolikubali hili linawahosha kila siku, linawabadilisha kila siku. Nanyi mtakuwa wakamilifu na mtakuwa watakatifu wake Mungu aliye juu, muweza wa yote. Wewe unayetenda dhambi, ndugu yangu, hiyo dhambi unayoijua, unapoifanya hizo, unapoitenda, unajua kweli kweli kwamba Mungu anakuona, hilo unajua. Unalifanya, unajua kwamba Mungu amekuona, unapata aibu, unakuwa na aibu, lakini unafanya. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu inayokudhibiti. Sasa haujui ni nguvu ya namna gani, haujui ni nguvu ipi inayokusumbua, inayokukamata, haujui. Unatamani kuacha, lakini kuna kitu ambacho kinakusukuma kufanya. Unapenda mistari, unaenda na unafanya kitu ambacho haupendi, unaanza kulia. Oh, Mungu, eh. Siku ya leo, sio kesho, aidha kesho kutwa, leo utachukua nguvu, uweza dhidi ya kitu hicho kinachokusumbua kila wakati. Hiyo nguvu hiyo ya giza inayokusumbua kwa siku ya leo, chukua hiyo nguvu kwa siku ya leo. Maana mlipewa mamlaka katika kitabu cha Kutoka, cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 19 inasema, nimewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uweza juu ya nguvu zote za yule adui, hakuna chochote kitakacho wazuru. Kwa hiyo leo, sio kesho, leo unatakiwa kujijua wewe ni nani. Unatakiwa kujua kitambulisho, wewe ni nani. Maana wengi hawajui ni wakina nani. Kwa hiyo dada, hiyo dhambi hiyo inayokusumbua hiyo kila wakati, huo uongo huo, wewe unayepiga punyeto, wewe unayeangalia filamu za ngono, unayatamani hayo yote kuacha, unapenda kuacha kweli kweli, lakini hauwezi. Wewe unayesumbuliwa na wanaume aidha wanawake wa usiku wa ndoto, nightmare mnavyosema katika Kiingereza, mari de nuit mkifaransa za femme de nuit. Ninyi mlio na miradi lakini hamfanikishi. Halafu mnasema kwa nini wengine wanafaulu lakini mimi hapana? Acha hiyo lugha. Acha hiyo lugha, usiongee hiyo lugha. Wasiwasi ni nini ndugu yangu? Wasiwasi ni nini? Mapepo ni nini mbele yako? Demon ni nini mbele zako? Hivi ndugu yangu, demon ikija mbele yako, uko katika maombi na katika maono unaona demon mbele yako, hiyo demon inakuuliza wewe ni nani wewe? Utamjibu namna gani? Utajibu hiyo demon namna gani? Utaifukuza namna gani? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu toka. Ne, Hilo sio jina ambalo linaweza kutoa demon. No. Kwa hiyo unatakiwa kujijua wewe ni nani. Unatakiwa kujijua wewe ni nani, ndugu yangu. Mtu asikwambie tofauti na hayo unayoyasikia. Walio wengi wanakuja kusema kwamba Mungu anaitwa Yehova, anaitwa Elohim, Yahweh, El Shaddai, Adonai, Ya Me. Na eti kwamba ndivyo atakavyoitwa milele, ndivyo anavyokuja kusema. Sasa ikiwa ni hivyo, ninawaomba tu munipe andiko moja tu, hapana mbili, moja tu, ambapo Kristo aliyatamka hayo majina ya Yehova, Yahweh, Elohim. Munipatie andiko moja ndani ya Biblia ambayo Kristo alitamka hayo majina ndani ya Biblia. Munipatie hilo andiko, ikiwa lipo munipatie. Wanafunzi walimjia Kristo, wakamwona Kristo, wakamwambia utufundishe kusali. Kristo aliwaambia nini? Ikiwa mnataka kusali, mseme hivi, Baba yetu. Mlisikia Kristo alisema kwamba Yehova wetu, hey, El Shaddai wetu, Adonai wetu. No, Baba yetu. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, Adamu na Eva walipata muungano wa roho, yaani nafsi na mwili. Lakini walipohasi, moja kwa moja hiyo Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ameunga huu muungano akajiondokea yake, akatoka kati yao. Kwa sababu ni roho iliyokuwa imewaweka, lakini ikajirudia ikatoka. Kwa hiyo Adamu alipoteza muungano wake. Nalo neno linatuomba kutembea katika utakatifu, yani kujiunga tena ili tuwe kitu kimoja tena. Sasa swali ambalo linabaki sasa, ndio swala la mwisho, ni namna gani sasa kufanya ili tujiunge tena? Kwa sababu tayari tumeona namna gani mtu alivyoanguka, alivyoungwa na alivyoanguka. Nini cha kufanya sasa ili tujiunge tena, ili tuwe kitu kimoja, ili tupate huu umoja huu wa roho, nafsi na mwili, kitu kimoja? Kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba ili kujiunga tena, wapendwa wasikilizaji, kitu cha kwanza mnatakiwa kujua kwamba Mungu yupo. Yes. Unatakiwa kujua kwamba Mungu yupo. Usiamini kwamba Mungu yupo kwa sababu umeambiwa kwamba Mungu yupo. No. Aidha kwamba kwa sababu umeona ndani ya Biblia kwamba wameandika kwamba Mungu yupo. No, hapana, hapana. Unatakiwa kukubali kwamba Mungu yupo, maana ndani yako wewe unajua kwamba Mungu yupo. Na hata wanasientifiki waje na hesabu, waje na mazungumzo ya kusema kwamba Mungu hayupo, au mambo mengine, lakini wewe unajua ndani yako kwamba huu ni uongo wanaosema, na unajua kwamba Mungu yupo. Na hakuna mtu awezaye kukuletea utofauti wa mambo mengine. Unajua Mungu yupo. Hicho ni kitu cha kwanza, ili kutafuta namna gani tena ya kujiunga vizuri. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo ni kutambua kwamba Mungu ni mmoja tu, kwamba hakuna Mungu wawili. Aya za Mungu mmoja ambaye iko na nafsi tatu. Mungu hana nafsi kwanza, kitu cha kwanza. Utambue kwamba Kristo si Mungu. Hajawahi kuwa Mungu na hatakuwa Mungu. Walio wengi wanafikiri labda tunaposema kwamba Kristo si Mungu, wanafikiri labda tunadharau uungu wake. No. No, hilo ndio tatizo. Kudharau uungu wa Kristo ni pale ambapo tunaposema, kwa mfano, naweza tuseme kwamba unaposikia mtu anasema kwamba Kristo kabla hajazaliwa hapa duniani, huko mbinguni hakukuwepo. Hapo unashusha huu uungu wa Kristo hapo, yani hapo unakufuru. Aidha kwamba Kristo alikuja ni kama ni nabii kama manabii wengine tu, alizaliwa na mwanamke na baba yake, aidha mambo mengine hivi na hivi. Huu ni kumshusha, hiyo sio kweli. Lakini unaposema kwamba Kristo si Mungu, huo ndio ukweli. Hata shetani pia alimwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu shetani anajua kwamba ni mwana wa Mungu. Unisikie umesoma pale kwamba shetani akasema kwamba ikiwa wewe ni Mungu.
No, shetani anajua hawezi. Mungu nafikiri wewe unajua hivi, nyinyi mnaojiita wa Kristo hivi mnafikiri mna akili sana kuliko hata shetani? Hivi mnafikiri Anauliza kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo acheni na haya mambo ambao wamekuja kuwapatia patia nani mambo ya nani ya hawa wa nani ndio wa nani teolojia. No, acha ni hivyo. Mnatakiwa kufunzwa na Roho wa kweli, Roho wafunzi. Hamna haja ya kwenda kuambiwa na watu wengine wanakuja kuweka nani kwenye meza, wanaanza kufundisha kwamba watu wakikuuliza hivi unasema hivi. Akisema hii uwe mbishi unafanya hivi. No. No. Hauna haja. Hauna haja ya kufundishwa na mtu ikiwa Roho yuko ndani mwako. Atakuongoza, atakuonyesha nini cha kusema na nini. Ikiwa kuna kitu ambacho umesahau, atakusaidia, atakukumbusha kila kitu. Hauna haja, hamna haja ndugu zangu. No, acheni, sio vizuri. Kwa hiyo unatakiwa kuamini kwamba Mungu ni mmoja, kwamba Kristo si Mungu, hajawahi kuwa Mungu na hatakuwa Mungu tu. Hiyo ieleweke. Kwa sababu yeye Kristo anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli. Sasa lazima ujue kwamba Mungu ni mmoja tu na ambaye ni wa kweli. Ikiwa Mungu wa kweli ni mmoja, unaposema kwamba Kristo ni Mungu, yani ni Mungu wa uongo. Tayari mnamkamata Kristo ni Mungu wa uongo. Sijui kama inaeleweka hili wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Mungu wa kweli ni mmoja tu, hakuna wawili, hakuna watatu. Ndivyo. Haya ni mambo ambayo ni muhimu kujua namna gani tena kurudi nafasi zetu ambazo tulikuwa hapo awali kabla mtu hajaanguka. Maana huko ndio tunaelekea. Mnafikiri labda ni nini? Mpango wa Mungu ulikuwa kwamba mtu aishi milele asife. Na hicho ndio kitu ambacho tunaendelea. Hivi unaweza ukakaa unafanya miaka mia sijui ambao tuseme kwa mfano kuna watu ambao wanapoteza muda wao kwa kufanya mambo ya ajabu ajabu. Kuna wengine ambao wana sijui ni mastaa, wengine wanafanya mambo mengine, sijui wengine wana manyumba, wengine ni matajiri na mambo mengine. Okay, ni vizuri, haijakuwa vibaya. Lakini baada ya hapo unazeeka, unafariki. Baada ya kufa unaenda wapi? Kwa sababu hamjui ni kitu gani ambacho shetani alichokikosa. Shetani anajua ni nini kilicho huko, na ndio maana anapenda na yeye lazima aende na nyinyi. Maana tatizo ni kwamba mwe mnaambiwa kwamba mbinguni huku ni kusema sema amina, haleluya, amina, haleluya, amina, haleluya. Hey, imechosha kabisa. Ndivyo mnavyofundishwa. Kwa hiyo picha hata ya ulimwengu wa kiroho hamna. Picha ya paradiso mnaiona kupitia vitabu vya mashahidi hao wanaojiita wa Yehova. Ndio wanao wanakuja kuwachorea nani hii ndio paradiso. Watu wako na majinzi, watu wako na viatu vya ngozi. Hiyo ndio paradiso ambayo mnakuja kuonyesha. Na hiyo paradiso kwa hata weusi hawamo. Ni wenyewe wanefili ndio wanatulia paradiso yao ya karatasi za nani, za mnara wao wa mlinzi za Amkeni. Kwa hiyo ndugu zangu, kuwa mtakatifu ni vizuri. Kuishi katika maisha ya utakaso ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kutokutenda dhambi ni bora ndugu zangu, ni vizuri. Yani wow, ni poa, iko sawa. Yeah, iko sawa. Iko sawa. Yote inawezekana. Usiseme kwamba ya siwezi. No, unaweza ndugu yangu. Ikiwa kuna baadhi ambao walifika na wewe utafika tu. Kwa nini? Mungu ni yule yule, neno ni lile lile. Ya kile kipindi imani tunajua wale walikuwa watu wa Mungu kweli kweli. Ya ni kweli, lakini lile neno ambalo liliwaongoza ndio hile halibadiliki. Yule Mungu ni yule yule tu. Unaona ndugu yangu? Kwa hiyo usikate tamaa, usione kwamba labda haiwezekani. Sote tulikuwa tunalia kipindi cha Kristo, wenye walikuwa katika wanafunzi walikuwa walikuwa na bahati kweli. Mzaliwa wa pili huyu hapa. Unaona? Sasa walio wengi hawaelewi, hawajui, mzaliwa wa pili ni namna gani? Kwa sababu wazungu walifanya kila kitu ili kwamba wapate kufuta unabii wa mzaliwa wa pili. Walitamani kufanya, lakini kwa sababu loba ni loba ni mwema. Unapoangalia, unaposoma utakuja kuona maendisi, yani maalama zipo zipo za kuonyesha kwamba oh kweli. Unaposoma Isaya 19:20, unakuja kutakuja msaidizi, kutakuja nani, kutakuja mtetezi. Mkombozi na mtetezi, watu wawili wanaongelewa. Okay. Unaposikia Yohana anasema mbo ni yeye aidha tusubiri mwingine. Huyo mwingine ndio nani? Haya mambo kidogo kidogo utakuja kuelewa. So yo. Unapoangalia kwenye Danieli sura ya 7 kule. Unasoma pale unakuja kuona kwamba no. Kitabu cha Enoki kinaongelea kila kitu.
Ndio maana walikificha vizuri, wakachanganya changanya, wakaleta tafsiri zingine ili watu wasipate kujua ukweli uko wapi. Hayo yote kwa sababu walipenda kufuta alama za mzaliwa wa pili. Hicho tu. Na ndio maana watu wengine kwa muda huu mzaliwa wa pili yupo. Nyewe mnaenda kuabudu mtu. No, nani alikwambia kwamba tunaabudu mtu? Kwa hiyo ndio hao watu msiwapatie masikio yenu ndugu zangu. Msiwape muda wa masikio yenu. No. Na nasema kila wakati anayefanya ubishi achana naye. Aiza anayesema ubishi, aiza anayokataa, mumwache aongee kile ambacho anajisikia kwamba roho yake itafurahia. Mumwache aongee, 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 unamaliza okay, bye bye. Mnajiendea hata kama huna haja. Unapoongea kitu na mtu anaanza kukataa, acha kuongea, jikalie kimya. Usifikiri labda kwa sababu umekaa kimya ndio na yeye anaongea, so, yeah, ameshindwa, ameshindwa na nini? Mimi achana naye. Muache tu katika ujinga wake. Maana yule anayependa kujifunza anaonekana, anajulikana. Anajulikana. Hata swali za kila mtu ambaye kwamba anaandika swali, anasema kwamba huyu anapenda kujifunza. Huyu no, huyu no. Huyu mna hiyo hizo akili mnazo ndugu zangu. Kwa hiyo wasiwatishi. Wasiwasumbue. Ndugu zangu, mko katika kweli ambayo ni zaidi ya kweli. Mimi sina haja ya kusema sema kila kwa sababu nyinyi wenyewe mnaona huu kweli ambao upo. Maisha yenu nyote mnajua mlikuwa namna gani na muda baada ya kusikia mafundisho mabadiliko yako namna gani. Tunaweza tukasema kwamba kila mtu atoe hata kwa mfano ushuhuda kidogo wa mambo ambayo yameshatokea kuhusiana na hii kweli ambayo tunaweza tukajaza hata nani YouTube tunaweza tukajaza kwa muda huu. Najua hivyo. Kwa hiyo tunarudia sasa. Hapa tunarudi sasa ili kwenda kuangalia ni namna gani tunaweza sasa tukarudia ili tufanye tena kitu kimoja, yani turudishe tena ule muungano ambao uliharibika ule, ili kwa sababu tayari Kristo na Mungu tayari wameshakuwa kitu kimoja. Tunabaki sisi sasa, kanisa ndio tunabaki. Nafikiri linaeleweka vizuri. Sasa kwa hiyo wakati Kristo anaposema hapa jinsi tulivyosoma katika Yohana 17:3 kwamba na uzima wa milele ni huu wa kujua wewe Mungu pekee wa kweli. Kwa hiyo hakuna Mungu mwingine, ni mmoja tu. Ikiwa unamwabudu Kristo, ina maana kwamba uko nje ya ukweli. Na sio tu nje ya ukweli, kwamba wewe ni kufuru mbele za Mungu. Yeah. Kwa sababu Kristo mwenyewe anamwabudu Mungu. Namna gani mtu ambaye anamwabudu mtu fulani tena wewe unaenda kumwabudu me? Tutumie hata akili. Hivi mnafikiri kwamba hata demon pepo zinaweza kumwabudu shetani? No. Hata demon zenyewe zinajua kwamba Mungu ni mmoja. Yakobo sura yake ya pili mstari wa 19. Demon zenyewe zinajua kwamba Mungu ni mmoja. Hivi mnafikiri kwamba demon anaweza demon pepo mnaweza jua kwamba zinaenda kumwabudu shetani? Haiwezi, haziwezi zikafanya hivyo. Hata mfanye nini haziwezi zikafanya hivyo, maana wanajua kwamba Mungu ni mmoja tu ambaye anastahili kuabudiwa. Ni nyinyi wanadamu tu, nyie watu tu ndio wasiojua kwamba kufanya tofauti kati ya Mungu, kati ya muumba na kiumbe. Hamjui. Kristo anaongea na mwanamke Msamaria. Oh, nyinyi mnasema kwamba sisi tulikuwa tunaabudu kwenye milima, sasa nyinyi mnakuja kusema kwamba nafasi ya kuabudu njoo huko Yerusalemu. Kristo aliwaambia kitu gani? Nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi, anaposema sisi ni na yeye yuko ndani. Sisi tunaabudu tukijua. Kristo anaabudu Mungu. Kwa nini wewe unaweza kumwabudu Kristo? Sasa mnajua maana ya kuabudu ni kitu gani? Kuabudu maana yake ni nini? Na muabudu Yesu. Ya, mimi na Yesu wangu nitakufa. Utakufa kweli kweli. Mimi siwezi nikabadilisha, mimi nitabaki na imani lako. Baki na imani lako kweli kweli. Alafu tutaona siku ya mwisho tutaulizana. Hapana kuweka, unajua ndugu zangu, hapana kuweka ujanja kwa haya mambo. Unaweza ukafikiri labda kweli kweli ulikuwa kabisa unajua kila kitu. No, tuliza kwanza, chunguza vizuri. Usiwe haraka kutusiana. Kuna baadhi ambao walikuwa wanatusiana, si ndio? Lakini kwa muda huu wako wapi? Si wameona ukweli upo. Kwa hiyo usiwe mwepesi. Ikiwa hujui kitu haijamaanisha kwamba ni kosa, aidha si kweli. Tatizo ya mtu mweusi anaposhindwa kuelewa kitu, anaposhinda ikiwa kitu ni kipya kwake, uongo mtupu. Yaani wewe ni mwongo. Unaposema kitu ambacho unajua, ni ukweli. Anachokisema imani ni ukweli, lakini haya mengine haya Hiyo sio kweli, kwa sababu hakijui, ndio maana anasema sio kweli. Lakini muda wa kuchunguza sasa, no. Hana huo muda. Hicho ni kitu cha pili. Hicho kitu cha kwanza, kujua Mungu kwamba Mungu ni mmoja tu. Kitu cha pili, ili kuunganishwa tena roho, nafsi na mwili, unatakiwa kumpenda Mungu. Yes, unatakiwa kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Unatakiwa kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote, kwa mapenzi yako yote. Unatakiwa kumpenda Mungu kuliko watoto wako. Unapaswa kumpenda Mungu kuliko mke wako. Yes. Kumrazi. Upendo kuliko ile wa dhati. Hicho ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu, ili kuunganishwa roho, nafsi na mwili, unatakiwa kujifunza kupendana ninyi kwa ninyi. Kwa sababu tunajua kwamba Mungu ni upendo. Na yeye Mungu anatupenda. Kwa hiyo na sisi tujifunze zaidi sana kupendana. Kama gisi wewe unavyojipenda na ukipenda mtu mwingine, basi utajua amri, utajua sheria za Mungu. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo ni muhimu. Kwa hiyo ukimaliza hizo hatua hizo zote hizo ambazo tumetaja, ndipo Roho Mtakatifu sasa anakaa ndani yako. Sasa ni yeye ndiye atakaye kuongoza sasa kwenye safari. Kuna baadhi ya ndugu ambao wameshawahi kuniandikia na wananiandikia kwamba kabla hawajasikia haya mafundisho walikuwa wakitenda kitu fulani, za dhambi fulani, za mambo hii haya, lakini baada ya kusikiliza mafundisho kuna mambo mengine ambayo hawayafanyi tena, hawayatendi tena. Sifa kwa Luba, utukufu kwa Luba. Kwa nini? Kwa nini hawafanyi hivyo tena? Kwa sababu wanasaidiwa na Roho Mtakatifu, yuko nao, sio ndani, lakini anawaongoza, yuko pembeni, angali anawasaidia namna gani watakavyoendelea, anaendelea, anaangalia. Roho Mtakatifu anajua, anaangalia, huyu mtu yuko serious, very serious kabisa, vizuri sana. Baada ya kuona kwamba kweli kweli umeingia vizuri sana, ndio anakuja kuingia ndani mwako, anakaa sasa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sote tunaongozwa, tungali tunaongozwa, tunaongozwa, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa mrazi, mambo ya ajabu ajabu. Tungali tunaongozwa na Roho Mtakatifu, tunaongozwa, tunaongozwa, lakini baada ya kuongozwa, Roho Mtakatifu akiona, kwa sababu yeye anajua kila kitu, akiona kwamba kweli anachunguza mioyo yetu kila kitu, basi anakuja kuingia ndani. Hicho ni kitu ambacho tunatakiwa kukielewa vizuri, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo kitu muhimu zaidi sana ili muungano huu ufanyike zaidi, ni vyema kujitambua kwanza, wewe ni nani? Yes. Yaani utambulisho wako ni kitu ambacho ni muhimu. Ndugu yangu, ujitambue kujua kwamba wewe ni nani. Unapoulizwa kwamba wewe ni nani, utasema wewe ni nani? Hivi nakuuliza kwa swali kwanza, kaka yangu au dada yangu, wewe unayenisikiliza sasa, mama, hivi wewe ni nani? Hivi mtu anakuja tu barabarani anasema wewe ni nani? Haijamaanisha kwamba utasema jina lako ambaye mimi ni Imani. No. Tuko katika kiroho, wewe ni nani? Utasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu huenda watu wamekuambia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nani? Mwana wa Mungu ni yule asiyetenda dhambi. Mwana wa Mungu ni yule anayeshinda. Kwa sababu mwana wa Mungu anaweza. Anajijua yeye ni nani. Unatakiwa kujua wewe ni nani, kujijua wewe ni nani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 nasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Tumeona kwamba tayari muko safi ndugu zangu, kwa sababu ya neno mlilokubali kutoka kwa mzaliwa wa pili. Lakini swali ambalo linabaki ni hili. Maandiko katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:23 inatuambia, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu, roho zenu na miili yenu. Kwa hiyo vitu vitatu vyote vitakasike. Sasa swali ambalo nakuuliza ndugu yangu, wewe katika wewe kuna vitu vitatu, aidha kuna watu watatu. Kuna wewe ambaye tunakuona hapo wa mwili, kuna nafsi yako na kuna roho yako. Sasa kati ya watu watatu ni nani aliye safi kwa muda huu? Ndio swali ambalo nawauliza, kwa sababu tayari Umeshakuwa safi. Lakini wakati unapokuwa safi kuna vitu vingine ambavyo bado ungali unatenda. Si ndio maana unajiuliza kwamba sasa niko safi namna gani? Mbona kuna kitu kingine fulani nakifanya? Ina maana kwamba hujakuwa 100%, 100% safi, si ndivyo? Lakini swali ambalo liko hapa ni lazima unatakiwa kujua hadi muda huu ni nani ambaye yuko safi. Je, ni mwili wako ambao uko safi? Je, ni nafsi yako ambayo iko safi kumrazi? Aidha ni roho yako ambayo iko safi? Unaona, hicho ni kitu ambacho ni muhimu pia kujua. Maana unapojua kwamba ni nafsi ambayo iko safi, basi unatakiwa sasa kufanya kazi kwa roho na mwili. Na ukijua kwamba ni roho ambayo iko safi, unaweza kufanya kazi ya nafsi yako na roho yako, na mwili wako sasa. Na ikiwa tofauti kwamba ni mwili ambao uko safi, basi inatakiwa roho na nafsi uzifanyie kazi ili nazo ziwe safi. Lakini nyinyi ndugu zangu ambao mmekubali kweli hii, nitaenda waambia ni kitu gani wakati wanapoambia kwamba mmesha kuwa safi. Nitaenda kuambia ni nini ambacho kiko safi kati ya roho, nafsi na mwili. Ni nini kati yenu? Yani mkisikia hili muelewe hivyo. Ni nini ambacho kiko safi? Nitawaambia hapo baadaye Roho akipenda. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba kuna sehemu fulani ambayo bado haijakuwa safi. Sasa hiyo sehemu ambayo imebaki hiyo ikiwa safi, ndugu yangu, wa ndipo muungano unafanyika pap, moja kwa moja na kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana kitabu cha Yohana sura yake 17:17 inasema uwatakase na kweli yako. Sasa na ile kweli, maana neno lako ndio kweli. Na Yohana 8:32 inasema mtaijua kweli, nayo kweli itawapeni uhuru, itawaweka huru. Kwa hiyo unapoacha matendo mabaya, yani haufanyi kitu kingine kibaya, yani moja kwa moja sasa hapo tayari umekuwa safi. Hilo linajulikana, nafikiri si siri zaidi sana. Sasa nyote ndugu zangu mliokubali kweli hii, mnatakiwa kutambua kwamba maandiko yanaposema kwamba mmeisha kuwa safi, yani maana yake ni roho zenu ambazo ziko safi kwa muda huu. Yeah? Yes. Yani roho zenu ambazo ziko safi kwa muda huu. Tayari roho zimeepushwa na nafsi zenu, ili kwamba nafsi zisichanganye tena nani roho yenu, roho zenu. Kwa hiyo tayari kwa muda huu, yani roho zenu ambazo ziko safi. Kwa hiyo kuna baki sasa nafsi na mwili, kwa sababu mwili una hisia zake na nafsi pia hivyo hivyo ina hisia zake. Unaweza mkasoma ili kujua, oh, okay. Nitakupatia kwa mfano mambo ya ndani ya nafsi. Kila kitu chote ambacho unaposikia kwamba emotion, mnasema namna gani emotions, eh? Au emotion mkifaransa. Yaani kitu kwa unakasirika, sijui unajihisi vibaya, hiyo ni nafsi yako. Mawazo mabaya, mambo mengine ni nafsi. Tuseme hata kwa mfano nani kuhusiana na mambo ya nani ya uzinifu, uzinzi, mtu anaenda kufanya nani uasherati namna sio mwili, ni nafsi, lakini inatumia pia mwili wako ili kufanya hicho kitendo. Kwa sababu wanasema kwamba anayetenda dhambi ya uzinifu anatenda dhambi dhidi ya mwili wake. Yaani ina maana kwamba mwili wako haupendi hiyo dhambi. Sijui kama inaeleweka. Yaani mwili wako haupendi hiyo dhambi. Yaani nafsi ndiyo inayosumbua, inayomkandamiza mwili afanye hivyo. Na ndio maana tatizo ni kwamba ikiwa ulikuwa unatenda kitu fulani, kwa sababu mambo ni haya, tuchukue kwa mfano huu mfano wa nani wa uasherati. Unaona mwanamke anapita. Mfano aweza mwanaume kwa dada aweza kaka, lakini nachukua mfano kwanza wa kaka. Anaona mwanamke ambaye anapita, mwili unapenda. Macho anaweza kaona, lakini ili kujua kwamba wow, anapendeza, mwingine huyu ni nafsi sasa ndio anaanza sasa kuingia ndani zaidi sana. Anapenda sasa ndani. Sasa anahakikisha kwamba anamvuta mwili wake ili naye mwili awe naye kitu kimoja, ili wafanye nini? Wafanye hicho kitendo. Yaani anamshawishi, sijui. Yaani anamshawishi nani mwili wake ili kwamba mwili nao pia upate kupenda kuona yale anayoyaona na yeye. Maana nafsi anaona deep. Yes.
Anaweza kaona kitu fulani kinatembea, lakini swali inakuja, kwa nini inatembea hivi? Unaona? Wewe unaweza ukaona punda hiyo, punda hiyo macho yako imeona, lakini nafsi itaingia ndani, kwa nini ile punda ina mapembe? Mimi sijawahi kuona punda inakuwa na mapembe. Unaona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapoona mwanamke kwa mfano, lakini hapo moja kwa moja nafsi inasukuma nani mwili kwamba wafanye hivyo. Huo wakati utakuta mwili haupendi. Haupendi kabisa. Haupendi kufanya hivyo, lakini nafsi analazimisha, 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 analazimisha kabisa. Mwili unaenda kufanya hivyo. Sasa inafika kipindi hiki sasa unaanza kujua kweli. Sasa unapenda kuachana na hayo mambo. Vita vinaingia. Tayari umeshazoeza, yani umezoeza, si ndio? Ya, umezoeza mwili wako kufanya hicho kitu. Wewe unazoeza mwili wako kufanya hicho kitu kwa sababu wewe ni mtu ni nafsi, sio mwili. Mtu kabisa, mtu ni nafsi. Wewe mtu umezoeza mwili wako kufanya kitu kama hicho. Sasa imefika kipindi ambacho sasa unapenda kutembea kwa mujibu wa neno la Mungu. Sasa unapenda kuacha kile ambacho ulikuwa unakitenda. Tayari sasa mwili tayari yeye ameshazoea. Sasa unapenda sasa umwambie kwamba nafsi, mwili sitaki. Mwili naye anakasirika. Anajihisi vibaya. Anasema no, haiwezekani uache hivi. No, tunatakiwa kufanya. Kwa sababu ni wewe, wakati mimi nilipokuwa nakataa, wewe unilazimisha tufanye hivyo. Tayari nimeshaanza kufanya fanya, sasa kwa sasa hivi unaanza kusema kwamba oh, haupendi. No, haiwezekani. Ni vita. Haya ninayoongea mnaweza mkafikiri labda ni mzaha. Mambo ya mwili na nafsi, kuna mambo mengi maana kwa sababu ndio vizuri wapendwa kujijua ninyi ni wakina nani. Hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu. Kwa hiyo kilicho safi kwa muda huu ndugu zangu ni roho zenu. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tutumie, yani utumike sasa kuhusiana na nafsi yako na mwili, ili kwamba navyo pia yani vikiwa tu piu, na zaidi sana nafsi, zaidi sana nafsi, kwa sababu ndio mtoto huyo, yani ndio analelewa kama vile mtoto huyo, na ndio mtoto wa nani, wa roho na nani na mwili, si ndio? Maana alitokea baada ya yes muunganiko wa nani, wa roho na mwili, ndio mtoto akazaliwa, yani nafsi akapatikana. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba kipindi cha unyakuo ikitokea kwamba kwa mfano moja kati ya utu wako, kwa sababu mtu ana vitu vitatu, tuseme kwa mfano nafsi, roho viko sawa, mwili hauko vizuri, katika unyakuo Kristo akifika unapoteza uendi, unabaki. Yes, hivyo unabaki. Kwa hiyo katika unyakuo lazima kila kitu kiwe vizuri, vyote vitatu, yani mwili uwe safi, nafsi iwe safi, roho iwe safi. Hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ndugu zangu. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu, ni muhimu tena sana. Ndio maana kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 23 tumesoma kwamba Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu, kwa sababu zinatakiwa kuwa safi nafsi, na roho zenu roho ziwe safi, na miili yenu mhifadhiwe, kuhifadhiwa, mwe kamili. Yaani wanaposema muwe kamili ni wewe ambaye unaambiwa kwa muwe kamili, kwa sababu wewe sio wewe tu. Wewe ni wewe ambaye ni nafsi, wewe ni roho, na wewe kuna mwili. Wewe ni mtu, watu watatu wewe. Sijui kama inaeleweka. Lakini ni nani kumrazi? Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Kristo. Malaki 3:2. Lakini ni nani atakayestahimili siku hiyo atakapokuja? Ni nani atakayesimama kustahimili atakapotokea? Yeye ni kama moto mkali usafishao chuma, ni kama sabuni ya dobi. Wapendwa, lengo la muungano wa roho, nafsi na mwili ni kwamba unatakiwa kuwa kama tumoto tudogo tudogo. Yes. Maana moto ukija, kwa sababu moto ni kama ni mfano wa neno, si ndio? Moto ukija utakuja kutafuta tule tumoto tudogo tudogo tule. Na tule tumoto tukiona moto tunaenda kule, unafanya kitu kimoja, unakuwa ni moto tu. Lakini ikiwa inaonekana kwamba hauna huo moto ndani yako, yani ule moto ambao unaokuja utakuunguza. Sijui kama inaeleweka hiyo katika hali moja za nyingine.
Kitabu cha Yoeli sura yake ya 2 mstari wa 11 hadi 12 nasema, Mungu anaamuru jeshi lake kwa sauti, askari wake ni wengi mno, wanaomtii hawahesabiki. Siku ya Mungu kweli ni kuu na ya kutisha sana, nani atakayeweza kuistahimili? Wewe ndugu yangu unayenisikia, unayeniona, je, siku hiyo waweza kuistahimili? Ndio swali ambayo inaulizwa. Ikiwa wewe ni moto na ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu ambaye una moto, utasema ndiyo, hiyo siku naweza kuistahimili. Loba. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 50 nasema, ndugu zangu nisemayo ni haya, ya kuwa nyama haiwezi kurithi ufalme wa Mungu. Yaani nafsi, ndugu yangu, nafsi yako haiwezi kurithi ufalme wa Mungu muda huu. Maana nafsi yako ndiyo inayobaki kuoshwa, unatakiwa kuosha zaidi sana. Ndio maana nimesema kwa wakati huu ni roho yako ambayo iko safi, lakini zaidi sana ambayo itafanyika ufanye kabisa jitihada kuhusiana na nafsi yako. Sasa roho yako iko safi, nafsi yako. Nimeonyesha nafsi ni mambo ambayo unajihisi, ambayo haugusi, unajihisi, ma emotions, yani ndio nafsi huyo. Yeah. Unapoona mtu ana kichwa kikubwa unakasirika, kwa nini ana kichwa kikubwa? Ne, wewe ndiye uliyemuumba. Unaona haya mambo yote hayo, yani mambo yote ambayo yana ujue kwamba tayari hiyo ni nafsi. Usio mtu wa, yani utakuta mtu kisirani nini, akiona mtu akiona kitu vile, yani ajisikia hata vizuri. No, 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 no. Hicho ndicho kitu ambacho kinabaki zaidi sana ndugu yangu. Kwa hiyo fanya kazi ili kwamba muungano upate kutokea. Tayari hatua ya kwanza imeshaingia. Roho iko very good kwa muda huu. Nafsi sasa. Yohana sura yake ya 16 mstari wa 7 inasema, lakini nawaambieni ukweli, afadhali mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hata kuja kwenu, lakini nikienda basi nitamtuma kwenu. Tayari yupo. Loba. Hapa Kristo alikuwa akiongelea wanafunzi wake, lakini pamoja na hivyo alikuwa anaongezea na sisi pia. Yes, na nani mzaliwa wa pili ndio msaidizi ambaye atatusaidia kuingia katika kila aina ya kweli. Unaweza ukasoma kwenye mstari wa 8, Yohana sura yake ya 16 mstari wa 8, unaweza ukasoma ujue namna gani yeye atakuja kuonyesha uongo wote ambao uliongelewa katika dunia. Na ndio huu ambaye anasema kila kitu lazima unabii utimie. Wewe unafikiri huu ukweli ambao tunaongea kila wakati, imani ana akili gani ya kuongea ya mambo yote ambayo mnasikia? Hata na nyinyi ndugu zangu hamuoni kabisa kabisa kama kuna utofauti wa haya mafundisho ambayo yapo na hayo ambayo mnayoyasikia kwa hao wanaojiita wachungaji na wengine, hao wanaokula huku pesa zenu na matumbo huku tu leteni sadaka. Kama mkuleta nani sehemu ya 10 mnamuiba Mungu. N'importe quoi. Nyote mnajua kwamba hamko hata katika kweli. Mafundisho yenu hayana hata msingi wowote, ni potofu. Teolojia. Ni muda wa kubadilika, ni muda wa kuachana hayo. Msome kitabu cha Mathayo sura yake 24. Mnajua namna gani wakati wanafunzi walipoona majengo wakamwambia Kristo, umeyaona haya yanapendeza? Kristo akamwambia kwamba angalisho, msidanganywe, mnaoyaona hayo. Ipo wakati ambapo mtaona hakutasalia jiwe juu ya jiwe lingine. Mwe mnafikiri ni lini? Mnafikiri ni wakati wa mitume? Sawa, ni vizuri. Mfikirie ni wakati huu wa mitume wa Kristo huko. Tutaangalia tu tunasema kila kitu ambacho kipo. Sina woga, sina wasiwasi, ninaamini ninachokiongea, niwepo nisiwepo yatatokea. Mukubali msikubali, dini zote mnazoziona zitaenda na maji. Mukubali msikubali, musimame mubishe, mupige ngoma, mufanye mavideo, mufanye kila kitu, muane kwa sababu ya hii kweli, mufanye kila kitu chochote ambacho mnapenda. Dini zote zitaenda na maji. Maana kile ambacho kisichokuwa katika misingi ya Mungu. Kwa hiyo nyinyi mnaopiga piga ngoma, labda mnajitayarisha ili kufanya nani, mnajisumbua bure, kwa sababu mtaenda kupigana na mtu ambaye hawezi akashindwa.
Kwa hiyo ndugu zangu, ni muda wa kurejea. Rejeeni nyumbani. Sote tulikuwemo, walitudanganya. Nyinyi wanaoita wachungaji za mnani manabii me. Acheni. Acheni. Haisaidii chochote. Kweli tunajua kwamba mlidanganya watu, waambie mlidanganya, si mlidanganywa. Waambie, mwambie hivyo, muambie kwamba mlipokea mafundisho ya uongo. Mlifikiri labda hata ya mambo yote ambayo mlikuwa mnaona kwamba ni ukweli, kumbe alikuwa ni shetani ndio alikuwa anaonyesha manani. Waambie ukweli wa waumini, muda ungali. Lakini tatizo ni kwamba tayari mtajua sasa, nikifanya hivi itakuwa namna gani? Hapana, afadhali nikufe hivi. Kweli hakuna shida. Uamuzi ni wa kwako. Uamuzi ni wa kwako, lakini ili mnalolisikia kwa siku ya leo, huu ndio ukweli ambao upo. Sio kwamba kuwafisha woga, aiza nini, aiza kuna, no, ukweli ndio huu. Yeyote anayejiita kwamba ni mchungaji, yeyote anasema kwamba yeye anaongea na Mungu, sijui yeye ni prophet, anaona maono na mambo mengine, mjipange sawa sawa. Mjipange sawa sawa. Nasema, narudilia tena, kaza maneno, mjipange sawa sawa. Yeyote ambaye ataweka roho yake kuwa ngumu, kutokupenda kukubali ukweli na kuacha mambo wanayoyafanya, haya, huu ndio ujumbe lazima, na ujumbe wa kweli utahubiriwa tena. Tayari umeshasikia. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atasema kwamba oh, sikusikia. Msaidizi huyu yupo tayari. Someni kitabu cha Isaya 19:20, yupo tayari. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 5 inasema, kwani Yohana alibatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ndio tunasubiria. Matendo 2:1-4 inasema, siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ghafula sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali, ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Loba awabariki.